Wakuwe na 500 acres ya majani kwanza, ndio factory ile ilete. I hope Bwana MCA you are there among the scammers wenye walipatia wananchi hiyo project ya scam. Mimi nataka niseme hivi.
The county government is in the process of clearing payment ya shamba ya factory ya chai. And for those who come around Kimobo, kama mnajua shamba ya Stephen Senjen pale, and mheshimiwa ameweka barabara hiyo, kuna daraja ilijengwa, barabara inajengwa, itakuja mpaka kwa ile shamba. He was called, that's why I know him. I was called from Bungoma, I looked for him. He's in Nairobi, nikaambia tuma mtu aende Bungoma atengeneze issues ya documents ya shamba, na hiyo shamba was to be paid about a tune of about 10 million through the advisor wa mashamba bwana mdogo ambaye anatoka kwetu hapa Kapkateny Ward. Kwa hivyo nataka nikiwa hapa Sendera, there was no scam, that was a deal and the shamba imenunuliwa. Hiyo shamba nafikiria it's about 8, between 8 and 10 acres ambayo niko next wa majani chai. So anything else, we want to respect all these areas. I respect ofisi ya mjumbe and I will not come here and say something that I have not having facts. Kwa hivyo I think maybe you may not have had facts. There was no scam. Hiyo shamba imenunuliwa na factory ya kahawa, wakulima wa majani chai. I want to encourage you, that is your land, and serikali ya county ikimaliza kulipa, I have read here about the e-procurement.